Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, insha Allah tabaraka wa taala tukiwa tunaendelea na silsila ya darsa yetu ili kadhalika kuweza kufahamu alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu katika sehemu ya chini ya tumbo lake, na hii ni sababu ya 18, na insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala twende sambamba ili uweze kuifahamu sababu hii na namna gani unaweza kufanya kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sababu ya 18 ni vitu vinavyoitwa quruhatul maida, kwa maana vidonda vya tumbo, wa kuthratul ghaza, na wingi wa gesi katika tumbo la huyu mwanadamu. Kwa maana mwanadamu mwenye kuthratul ghaza, kwa maana mwenye gesi iliyozidi katika tumbo lake, na yule ambaye ana quruhatul maida, kwa maana vidonda vya tumbo, ni moja katika asbabi ambazo zinawezekana kabisa ikawa ni vyanzo na sababu ambazo zinaweza kumpelekea mwanadamu akawa ni mtu mwenye alamu asfalil batni, kuwa na maumivu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Sasa ewe ndugu yangu, iwapo utajiona kuwa na mashakili kama haya na ukaenda kufanya tafhis, kwa maana kufanywa vipimo, ikabainika una wingi wa gesi iliyozidi katika tumbo lako, lakini kadhalika una vidonda vya tumbo katika tumbo lako, nini sasa unaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa utaratibu ulio sahihi na maelekezo yaliyo fasaha, ili kila mmoja awe ni daktari wa nafsi yake na ni daktari pia katika jamii inayomzunguka biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa yoyote atakayejiona katika mashakili kama haya, tumwambie afanye jitihada za maksudi kupata kitu kinachoitwa zaatar au zatari kama inavyofahamika katika baadhi ya sehemu. Zaatar ni mfumo wa uraiqat, yani vijimajani vidogo vidogo ambavyo vinapatikana katika maduka yote yanayopatikana dawa za sunna. Zaatari inapatikana. Chukua zaatari namna ilivyo, chemsha kama unavyochemsha chai, basi kadhalika huwa unatumia kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni, takriban kwa muda usiopungua masiku yasiyopungua wiki mbili, kwa maana siku 14 biidhnillah tabaraka wa taala. Kama utafata utaratibu huu, ina nafasi kubwa ya kupunguza kiwango cha gesi katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika ina nafasi kubwa ya kuondosha athari na mashakil mazito ya quruhatul maida, kwa maana vidonda vya tumbo, na hivyo kumnusuru mwanadamu katika ya siha na afya ya kutosha biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka usikose kufuatilia sababu ya mwisho ambayo ni sababu ya 19 biidhnillah tabaraka wa taala, na tuone namna gani unaweza kujinusuru dhidi ya mashaka hayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.